Kitu cha Simba chochote sio kitu, ni dhahabu. Dhahabu.
Licha ya kiingilio kuwa juu,
Kitu cha Simba ni dhahabu. Watu zaidi ya 150 wametolewa, wamewekwa, wana tiketi za VIP. Sasa wale watu wamekata, watu mafukara wamekata tiketi zao, wameachwa nje. Tukiwaambia jambo la Simba sio la kufanyia, kiingilio kiko juu, lakini hapo hapo kuna waliokata 25,000 30,000, leo wameachwa nje. Mapumziko, watu wanapiga simu kule, wanaomba msaada, wamefunga mageti yao. Kwa hiyo Simba, jambo la Simba ukiwa unafanya, sie tulikataa. Uwanja kama huu huwezi kuchezesha Simba, huu unaweza kuchezesha na hao wenzao Ngogwe.
uwanja ni mdogo.
Kwa Simba hawa ni mdogo, wakicheza Ngogwe na wao, kwa kuwa wale hawana desturi ya kwenda uwanjani, umeona hawana nani, mafukara wameibiwa hela zao, Watanzania wameibiwa hela zao, haiwezekani. Wamekuja sasa, wale walioibiwa hela zao wanazipata wapi? Wametumia nauli zao, umekuja huku labda njiani kala na nini, alafu kakata tiketi ya 30,000 25, anakuja anatolewa hapa, anapelekwa nje ya geti kule, kaeni kule kule, uwanja umejaa, unafunga. Sasa uwanja umejaa, hiyo tiketi anayo, uwanja umejaa kwa ajili ya nini?
MZARAMO, turudi kwenye pichi leo. Pengine leo mmekutana na mpinzani mgumu zaidi.
Alikuwa mwepesi sana, isipokuwa Alagija kafanya yule mpinzani kuwa mgumu, kwa sababu umeona kipindi cha pili mali tumeweka sie mguuni mpaka unahesabu, ikitoka kwa Anicet Oura inaenda kwa Clatous Chota Chama, ikitoka kwa Chama inaondoka kwa Libisa Kwe, umeona kwa mwalimu inarudi ndani. Leo Kante alikuwa ananyumbulika hatari, walikuja wawili ujue wale Kante alikuja Kante leo kafanya balaa hatari mpaka wakamuingizia na Kanuti, katoka mtu wa mbele wamemuingiza Kanuti kuongeza ili ametoka Saaduni juu akaingia Kante ili mradi kumfanya Kante asizunguke, kazunguka bwana, hatari yule.
Wakakutana na
Leo kafanya balaa, mimi sijawahi kuona mpira aliopiga mwingi ulikuwa Simba Day na leo. Leo kama hao watu waliokaa wangesema man of the match kusema yule goalkeeper hawajashindana. Kwa hiyo ina maana balaa wale Kante walikuja wawili ujue. Sijui nyie labda hamkumbuki. Walikuja wawili na maneno yalikuwa mengi na Simba tukatukanika sana. Alikuja mmoja anaitwa Musa Balakote. Tukaambiwa Simba tunamtaka sijui nini, usajili wake ukawa mkubwa sana, lakini hadi sasa hivi sijui yuko Sela wa Haji, sijui yuko Mwaisela, yuko gani, hatumuoni. Watanzania wanataka kumuona, walikuja wawili. Eh bwana, msinishike. Nataka makende yangu mimi. Tafadhali bwana. Raha za mtu hizo. Upete uwalinde bwana, nilindie. Nazareth Upete, wewe ndo una fitina. Unilindie lindie bwana, wewe sogea kidogo nyuma bwana. Acha mambo yako.
Sasa Manutaza ni
Kajitahidi. Kajitahidi. Ukicheza na Simba utakuwa man of the match kwa sababu inakuwa uwanja umeinama. Muda wote tunakwenda sisi. Muda wote alikuwa anachelewesha, si umewaona eh?
Na Kasila umemuona Jibril Kasila.
sasa hapo nani bora zaidi ya mwenzio? Aishi au
Ukiona umebaki kidogo kiwango hamna au una shida. Sasa shida wengine hawawezi kuivumilia. Ukiona umetoka huku, umeondoka, umeondokaje? Una shida. Sasa ukakae na kitu chenye shida, huwezi kukaa kwenye shida. Anaweza kuwa na kiwango lakini una shida. Kama swaumu umeiweka mbele kuliko chochote, huwezi kukaa. Huyo unayomsema aliwaliza watu Morogoro, mie nikiwepo mmoja wapo, au ukumbuki?
na wewe ulilizwa.
Kwa hiyo ina maana wewe mwache aendelee huko huko kwingine. Sie kila anakuja Simba wana bahati ya makipa. Kila goalkeeper anayokuja anakuwa mzuri. Kwa hiyo
Nani bora kukosha leo upande wao, ambaye unadhani hata akija Simba Sports anafaa?
kwenye goalkeeper, wachezaji au nini?
Wote wachezaji
Wachezaji sisi tumepambana vizuri.
wao, timu yao
Mchezaji wao wa kuja Simba labda kwa sasa hivi anaweza pia akaja kugombania nafasi labda Faisal Salum, kwa sababu wana Simba ndo wanamtaka. Lakini kwa wengine wote sioni nani anakuja kugombea nafasi, kwa sababu ile namba 10 hatari.
anakuja kugombania nafasi.
Kuna mtu mmoja anaitwa Ino Lwemba. Wana Simba leo walikuwa wanakaa, kwa nini hajacheza, kwa nini hajacheza? Kwa hiyo ina maana uje umweke Ino Lwemba nje, umweke Mwamba wa Lusaka nje. Usifanye masiala wewe, usifanye kumtoa Mwamba wa Lusaka, Ino Lwemba, Neo Maema, Na Neo Maema sasa hivi kaamka, unaona balaa yake kila wakati anapangusa na mguu wake anaweka, kachukua hapa kaweka hapa anaweka. Kwa hiyo ina maana balaa zito.
Baada ya hapa sasa tuendelee kuamini ya kwamba Simba bingwa msimu huu.
Bila wasiwasi. We, nani alokuambia nakupa milioni 20 kama Simba hajakuwa bingwa? Kaka, nakupa milioni 20, we nyumbani kwangu unapajua kama Simba hajakuwa bingwa.
Napajua
Asiwe bingwa mziki huu.
msimu huu.
Mziki huu.
Msimu huu tutoke vizuri hiyo kauli hiyo.
Msimu huu. Na wale wenzangu si umewaona tayari wamechoka, wako dhaifu la hali.
Wale wa jana.
Wale wenzangu dhaifu la hali. Ukiona wana timu ndogo wakienda mapumziko vyumbani, wakirudi timu imechoka ya wenzao, ndio watashinda hivyo. Na watu washawajua, wanawawinda sasa hivi. Ole wao, siku wataingia mkemia vyumbani kuja kupima.
Kuna watu wanapima.
Yaani wakishaingia tu vyumbani, wakitoka ndo wanawafunga mengi. Hey, lakini mwanzo hawawezi.
Kweli hilo.
Si tutaona, si unaona au wewe jana hujaona?
Watu wamesaga meno lakini bwana.
Sawa, tutakwenda mwendo huu. Mtu akiwa nyumbani kwake uingii kwake. Akiwa nyumbani kwake utaingiaje kwake? Chumba chake analinda mwenyewe, watawapata huku huku akiwa kwao tu.
Shukrani sana.
Pamoja.